Na mtazamaji, taarifa mpya ni kwamba baada ya kuvamiwa kwa mwakilishi wa wanawake wa UDA kaunti ya Kirinyaga na kuweza kupasuliwa vibaya kwenye kichwa chake na wenyeji wa kaunti hiyo, sasa hivi amelazimika kufikishwa hospitalini na kunyolewa nywele zake zote hadi kubakia kipara. Mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Kirinyaga na mwanasiasa wa UDA Njeri Maina, baada ya kuvamiwa na kupasuliwa kichwa, ameweza kunyolewa nywele na kuhamishwa hadi Nairobi baada ya machafuko kuzuka katika eneo la Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga, ambapo kichwa chake kiliweza kugongwa na kujeruhiwa wakati wa ugomvi uliozuka na watu wasiojulikana. Taarifa za hivi punde zinasema Kirinyaga Women Rep Njeri Maina shaved and evacuated to a Nairobi hospital after goons attacked her in Kerugoya, Kirinyaga County. Kulingana na habari iliyosambazwa na mbunge huyo, awali aliweza kuonekana akiwa amewekwa kwenye kiti cha magurudumu, yani wheelchair, nywele zake akiwa amenyolewa na kusafirishwa kwa ndege hadi kaunti ya Nairobi baada ya kushambuliwa na wahuni. Kulingana na habari hizo za awali, mbunge huyo alishambuliwa na wahuni kwa kutetea haki za watu wa Kirinyaga kupata maji. Alikuwa amefichua kwamba alishambuliwa na anayejulikana, huku akisema kwamba hatakubali kujisalimisha. Alikuwa amekimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Kerugoya ambako alikuwa akiendelea kupata nafuu baada ya kushambuliwa na wahuni hao. Sasa amesafirishwa kwa ndege hadi Nairobi kwa matibabu zaidi baada ya masaibu hayo. Kwa taarifa hizi nzima ambazo tuliweza kuzichapisha awali, bonyeza kiboksi hicho kwenye skrini yako uweze kusikiliza taarifa nzima, na pia kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kwa utendeti.